Mambo vipi mtazamaji wa Manara TV, mimi naitwa Miss D. Sasa nikumbushe tu leo kupitia ukurasa wa Haji Manara aliposti video clip ambayo ikimuonyesha akiwalaumu TANESCO kutokana na mgao wa umeme ambao wameuweka. As you know kwamba TANESCO wametoa mgao wa umeme, lakini kwa upande wa Haji Manara alirekodi na kuambia kwamba wawasaidie kwa sababu wanakata umeme muda mrefu sana, inatumia zaidi ya masaa 12 umeme haupatikani na vitu kama hivyo. Aliwaomba na kuambia kwamba wasiwagombanishe na serikali kwa sababu wanaamini serikali ni wana nia njema na wananchi wao na wanawasaidia, wanawasikiliza. Sasa kwa TANESCO imekuwa tofauti kutokana na mgao huo wa umeme. Sasa usiku huu Rais Samia avunja bodi ya wakurugenzi TANESCO. Sasa nasoma na kunukuu: kufuatia Balozi Meja Jenerali Paul Kisesa Simuli aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya shirika la umeme Tanzania TANESCO kuteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Uganda tarehe 18 Disemba 2023. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameivunja bodi hiyo na amemteua Dr. Rhimo Simon Nyansaho kuwa mwenyekiti wa bodi hiyo kuchukua nafasi aliyoacha wazi kazi na Balozi Simuli. Dr. Nyansaho ni mkurugenzi wa maendeleo ya biashara wa benki ya Azania. Sasa kupitia hiyo posti watu wengi wamecomment. Juma Lokole amecomment na kusema asante mama. Huyu anaitwa Keti anasema shukrani sana mama, Mungu akusaidie. Huyu anaitwa Mchili anasema na huyu aliyeteuliwa kaingia tu madarakani kashatukatia umeme huku, na hii moja kucheka. Huyu anaitwa CD anasema ni muda muafaka wa mkurugenzi mtendaji shirika kujithamini kwa grade period aliyopewa. Huyu anaitwa Mr. OG Fashion anasema huyu naye atakuwa anakata umeme kila muda. Huyu anaitwa Ali Kocha anasema afadhali maana Bumunda mchana aliliki. Huyu anaitwa Adili anasema mama, ungewaacha kwanza waturudishie umeme huku kila, maana hao ndio wanaijua switch ya huku. Na hii moja kucheka. Wanaitwa Lydia underscore Mushi anasema tatizo ni bodi au ni nini, maana wanabadilishwa kila siku lakini hali ni ile ile. Huyu anaitwa Abi anasema vizuri sana. Huyu anaitwa MC Feti anasema bora wanatuharibia biashara. Huyu anaitwa John anasema bado haijasaidia kitu, vunja kabisa baraza la mawaziri uteue. Hiyo ni comment yake. Anaitwa Brighton anasema mpaka muda huu comment nikiwa gizani, anasema na comment akiwa gizani. Unaitwa Crispin anasema ile issue ya umeme jamani, kiukweli sasa hivi inatukwaza sana. Sasa hivi kuna joto kali sana Dar es Salaam, usiku bila umeme jamani mateso, tunashindwa kulala. Unaitwa MP Ngasha anasema hii bodi da kiukweli, yani anyway kwa kuwa imevunjwa mimi sina cha kusema. Unaitwa Nico anasema asante mama, Mungu akuongeze, umesikia kilio chetu. Unaitwa Shikana anasema hatimaye Haji Manara amefikiwa. Unaitwa Apostle anasema vunja vunja kabisa. Unaitwa Star J anasema asante sana mama, wewe ni kiongozi bora. Unaitwa Fisto anasema Zuchu, Haji Manara, njoeni huku mmesikilizwa, asanteni sana kwa kulia gizani. Huyu anaitwa Yuni anasema yani hovyo kabisa, asante mama. Huyu anaitwa Melissa anasema kumekucha. Huyu anaitwa JR Emed anasema viongozi bwana, unaweza ukawa baa unakula hela, unajua kesho utaingia kazini, lakini kumbe nafasi yako inachukuliwa huku. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wamecomment kupitia kile ambacho Mama Samia ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekifanya. Watu wengi wamependezwa nacho kwa sababu wamechoka na changamoto ambayo imejitokeza hivi karibuni. Umeme umekuwa ni adimu, watu wanafanya biashara zinakwama, kuna watu wana watoto, kuna watu ambao hawawezi kulala na joto na vitu kama hivyo. Kwa wamempongeza, lakini pia wamempongeza Haji Manara kwa sababu leo hii yeye ndio ambaye ametoa clip na kulalamika TANESCO, lakini aliomba serikali iwasaidie kutokana na hii changamoto ambayo watu wanakutana nayo. Ukiachana na Haji Manara, Zuchu pia, Ricardo Momo, Juma Lokole ni watu ambao walikuwa wanazungumza kila siku kuhusiana na umeme. Mimi naitwa Miss D, mpaka kufika hapo sina la ziada. Until next time.